Lakini nukta nyingine, suala la kuwa watu wanaangalia Makka, kuna baadhi ya watu wanalifanya ni suala la kiwahabi zaidi, kwamba hawa bwana walikwenda kusoma Saudia, hawa mawahabi, hawa ndio wanaweza mambo haya. Kwenye nukta hii sitaki kutoa maelezo marefu sana, nataka maelezo mafupi. Nimekuja na kitabu kimoja hapa chaitwa kwa jina la Kitabu Arafa. Kitabu Arafa cha Kiswahili kitabu. Kitabu Arafa, nguzo kubwa ya hija ndiyo Arafa tarehe 9 mfungo 3 na kuswali Idi al-Haji sawa na Makka. Jina la kitabu liko hivyo, Fatawa. Kimetungwa na Sheikh Muhammad NASSORO ABDALLAH Al-Qadiri. Kimetolewa na Jumuiya Zawiyatul Qadiria Tanzania. Yani aliandika kitabu hiki ni shekhe wa watu wa mridu, wale watu wa dhikri, wale wa dhikri, Shekhe wao Muhammad Nasr Muridu, katika muridu wale shekhe wao huo. Hatusemi kwamba ndio hoja yetu tumepata, kama vile wao wanapotoa hoja, Ibn Baz kasema, Ibn Uthaymeen kasema. Sheikh Muhammad Saleh ibn Uthaymeen yeye alipoulizwa kitu cha kwanza akazungumza kwamba masala haya na khilafu, alafu akataja kauli yake kwamba awasawabu rajih, akataja kwa lile alilonaye rajih. Lakini jamaa wao kazi yao kukata tu maneno kama hakuna kauli nyingine. Sasa kama vile wao ambao hawamkubali Ibn Uthaymeen wala Ibn Baz kwa sababu ni mawahabi, alafu hutaja kauli za kina Ibn Uthaymeen na kina Ibn Baz, na sitawatajia hawa mashehe wao waone wasemaje. Je, Arafa ni ya huku Tanzania ya mwezi 9 wa Tanzania, au Arafa ni ile ya Makka? Muhammad Nasr Al-Qadiri, kiongozi mkuu wa tarika ya Qadiria Tanzania, alikuwa hivyo Ana maelezo hapa anayasema kwenye kitabu Arafa ukurasa wa 5 kwa namba za Kirumi kwenye utangulizi, anasema hivi: madhumuni hasa ni kufafanua mgogoro, akaika mkwaju, tatizo lililopo hapa nchini. Nchi gani? Tanzania, kwa sababu kitabu kimetolewa na jumuiya Zawiyatul Qadiria Tanzania, PO Box Dar es Salaam. Tatizo lililopo hapa nchini kuhusu Arafa, baadhi ya watu hapa nchini mpaka sasa wanafunga siku ya Arafa ya Makka kwa kufuata tarehe 9 mfungo 3 ya mwezi wa hapa, kama ilivyokuwa huko nyuma, wakati ambao hakukuwa na mawasiliano kati yetu na Makka. Kwa wakati ule ilikuwa ni sawa kufanya ibada kwa mwezi wetu, kwani ilikuwa ibada ya jitihada. Tumeelewana? Hiyo ni ukurasa wa 5 mpaka wa 6 katika namba za Kirumi. Haya, tusogee mbele. Akasema tena Muhammad Nasr al-Qadiri huyo ametaja aya, akataja hadithi dhaifu, sahihi, maudhu, yeye ataja tu. Lakini mwisho akasema kwa maneno ya hadithi, kwa maneno ya hadithi hii, kurasa 25 sasa, ukurasa wa 25 kitabu Arafa, anasema kwa maneno ya hadithi hii, hivyo dunia nzima pia Waislamu wote wanatakiwa kufunga Arafa katika siku hii hii ya Arafa ya Makka iliyotangazwa na imamu wa Makka, na sio kila mtu awe na Arafa yake mwenyewe. Narudia tena, watu wa tarika Qadiria, shekhe wao Muhammad Nasir al-Qadiri kwenye kitabu chake kitabu Arafa cha Kiswahili asema kwenye ukurasa wa 25, kwa maneno ya hadithi hii, hivyo dunia nzima pia Waislamu wote tunatakiwa, nimesema wanatakiwa, lakini sasa ameandika tunatakiwa kufunga Arafa katika siku hii hii ya Arafa ya Makka iliyotangazwa na imamu wa Makka, na sio kila mtu awe na Arafa yake mwenyewe. Amemaliza paragrafu hiyo, anakuja nyingine katika ukurasa huo huo. Inasikitisha kuona kwamba ni sisi tu hapa nchini Inasikitisha kuona kwamba ni sisi tu hapa nchini kwetu ndio bado hatujazindukana katika kutambua ukweli huu. Tutazindukana vipi wakati sisi tunajua sana, tuna elimu kweli kweli mpaka za mwagika? Tutatambua vipi? Tunajua kuhoji na tuna elimu nyingi kweli kweli, elimu mpaka za mwagika chini. Sasa asema inasikitisha kuona kwamba ni sisi tu hapa nchini kwetu ndio bado hatujazindukana katika kutambua ukweli huu. Waislamu hivi sasa wa dunia nzima wanafunga Arafa kwa kufuatana na Arafa ya Makka. Wapo baadhi tu ya Waislamu hapa nchini kwetu wasiofuata Arafa ya Makka. Wanasema kwamba ibada za hija kwa sisi tusiokwenda haji kuhiji Makka hazituhusu. Muhammad NASSORO anaendelea kusema maneno haya, si yangu. Wanasema ibada hizo zinawahusu mahujaji tu peke yao huko Makka, na ndiyo maana kwa hoja yao hii wao wanafunga Arafa kwa siku waitakayo wao. Hayo ni makosa makubwa. Mwisho wa kunukuu. Kitabu hiki chauzwa pale madukani Kariakoo, Toro wapi utakuta, labda kificho leo baada ya mimi kusema kitabu Arafa cha Muhammad NASSORO. Hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam za kufunga Arafa tulizozibainisha ndani ya mlango huu hapana shaka zinawahusu Waislamu duniani kote wasiokwenda hija, waifunge funga ya Arafa huko makwao kwa siku ile ya Arafa ya Makka. Mwisho kunukuu. Amesema kwa siku ile ya Arafa ya Makka hija, akaweka nukta. Akazungumza mambo mengi humu ndani, pamoja na kwamba katika mwezi wa Ramadhani kufunga na kufungua, yeye anaona kuna ikhtilafu za matale, akawapinga wale ambao wanaona kwamba hawazingatii zile ikhtilafu. Ikhtilafu za matale zipo, lakini zazingatiwa au hazingatiwi? Msemo wake anasema kwamba zazingatiwa, kila watu na mwezi wao. Lakini Arafa maneno yake ni hayo, tuyapuuze? Sasa si maneno ya kupuuza, huu ndio msimamo umetajwa na wanawachuoni na jitihadi ziko. Hata kule Al-Azhar msimamo wao ukapita huo hivyo. Sheikh Al-Azhar wakati ule Jadul Haq Ali Jadul Haq alikuja na msimamo huo, na baadhi ya wanawachuoni wenye kuzingatiwa katika zama zetu, baada ya kulitazama suala hili kwa sura hii, na wao wakawa wanaona kwamba mazingatio yako kwenye tarehe itakayopangwa Makka. Watu watafunga haji, watafunga kwa tarehe zile zile, tumefahamu, kwa tarehe zile zile.